Tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya leo ambayo inatoka Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 12 aya ya 8 hadi aya ya 12. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nami nawaambia, kila atakayenikiri mbele ya watu, Mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Na mwenye kunikana mbele ya watu, huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Na kila mtu atakayenena neno juu ya Mwana wa Adamu atasamehewa, bali aliyemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Na watakapowapeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kusema. Neno la Bwana. Wapendwa sana familia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, tunaposali kwa heshima ya mama yetu Bikira Maria. Katika Injili ya leo tunaalikwa kumkiri Mungu kwanza kwa nafsi zetu, maneno na matendo. Tunavomkiri Mungu mbele ya watu, naye atatustahilisha mbele ya malaika zake na hatimaye kuupata uzima wa milele mbinguni baada ya maisha yetu ya hapa duniani. Kuweza kufanikisha hili, kama tulivyosikia katika somo letu la Injili, hatuna budi kutegemea sana msaada wa Roho Mtakatifu ili aweze kutuongoza. Kumkiri Kristo mbele ya watu ni zaidi ya kuitwa Wakristo na ni zaidi ya ubatizo wetu. Tunachopaswa kufanya ni kuhakikisha maisha yetu yapo daima katika muunganiko wa ndani na Mungu. Tumkiri kwa maneno na matendo, maana imani tu haitoshi, kama tunavyosoma katika maandiko kwamba imani bila matendo imekufa. Tupokee sakramenti, tufanye matendo ya toba, tushiriki katika shughuli za kanisa, matendo ya huruma na mengine kama hayo, ambayo ni mambo baadhi ya kumkiri Mungu, lakini pia kusoma neno lake na kuliishi katika matendo yetu ya kila siku. Hivyo ndugu zangu, tuige mfano wa mama yetu Bikira Maria na tumuombe atuombee kwa Mungu, yeye aliyeweza kumkiri Mungu waziwazi, na hivyo baada ya kifo akastahilishwa katika kiti cha enzi mbinguni, yaani kupalizwa mbinguni mwili na roho. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Odilo Banyenzaki Vedasto toka Jimbo Katoliki la Kayanga, Parokia ya Bugomora. Nasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora, mwaka wa pili teolojia.